Wacha nikupatie hii ya kisuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na maswahaba zake. Kuna swahaba zake alikuwa anaumwa na abdomen sana, kiuno kilikuwa kinamuuma sana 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 sana. Akienda kwa Rasulullah akamwambia, jamani, mimi naumwa. Sawa, akamwambia naumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda uchukue mkojo. Wewe ukisikiaga mkojo ni dawa, hata Mtume alijua ni dawa. Mkojo ni dawa kubwa sana na inaweza ikakuponesha. Sawa. Akamwambia nenda uchukue mkojo na maziwa ya ngamia. Mkojo wa ngamia, Mtume alijua ni dawa, na maziwa ya ngamia. Sawa. Akachanganya, akakunywa. Baada ya siku chache akaacha kuumwa. Sasa uko hapo umeumwa, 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 hata wengine wako na magonjwa makubwa ambayo yanaweza yakaponywa na mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia. Uko hapo unahangaika. Mkojo wa ngamia ni dawa na maziwa ya ngamia ni dawa. Sio wewe umeanza kutumia saa hii, zilianza kutumiwa karne na karne. Sawa. Si eti ukunywe kila siku, unakunywa once for a while. Unachukua mkojo wa ngamia, unachukua maziwa ya ngamia, una detox mwili yako. Hakuna siku utapatwa na magonjwa haya, magonjwa makubwa makubwa yanawaangamisha. Hakuna. Hebu imagine. Mwanaume aliumwa akaumwa. Hata kitambo watu walikuwa wanaumwa. Watu walikuwa wanaumwa. Sawa. Mkojo wa ngamia ni dawa. Sasa we kata ukubali. Mkojo na maziwa ya ngamia ni dawa. Narudia tena. Sijasema ni mkojo wa mtu, nimesema mkojo wa ngamia. Ngamia ni dawa. Inaweza ikakuponya hayo matatizo yanakusumbua sasa hivi. Na ndio unaona hakuna waria hawagonjeki. Hautapata muoria ati kwa hospitali amevaa hijabu kama hii, amekaa, amefunga laini. Amna. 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 Nakuambia hakuna. Na Mungu alitupatia dawa kwenyu, kulingana na kwenyu ni wapi. Juzi nimewaambia hapa mkaona ni mchezo, nikawaambia kama we ni Mkamba, Mungu aliwapatia dawa ya kwenyu yenye wewe kama Mkamba ukikunywa unapona. Wewe ni Mkisii unapona. Kuna dawa za kwenyu huko na nguvu za kiume za kwenyu. Kila eneo ina matibabu yake, kwa sababu kuna asili ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Sasa hawa watu mnaonaga wakiitwa maworia, si ndio wanauzanga, wanafuga ngamia kwa wingi. Waarabu ndio wanafuga ngamia kwa wingi. Wakati waliacha kufuga ngamia, kalas, wamekuwa wagonjwa, kwa sababu Mungu alikuwa amewapatia ikiwa neema. Sawa, ile mkojo wa ngamia ni dawa, na maziwa yake ni dawa ambayo huwaga haigadi. Hata kokwa za ngamia ni dawa. Sasa unabishana nini? Wewe ukiambiwa kuna dawa ya magonjwa yote, kwa nini unabishana? Kwa nini unabishana? Unaonanga maworia wakishikwa na nini? Na magonjwa zingine zinatushikanga. Kwa sababu wanatumia mkojo wa ngamia na hawawezi wakaambia watu. Hawa wanatumianga tu wanakuwa healthy. Wewe unaonanga kamekauka, unaona mwalalo ati amekonda. Si unaona mwalalo asili yake alikuwa ameumbwa akiwa mtu strong, mtu mkonde. Wakakuja wakaanza kukula kama sisi, chips, sijui nini, pizza, wakanona. Neema ikawatoka. Lakini ukipata ule waria anaishi jangwani. Jangwani na mifugo zake ni strong, ana nguvu, ana nguvu, nguvu za kila mahali.
Na ndio unaonanga wanawake wakiworia ni kuzaa, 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 kuzaa. Wanazaanga juu wako fertile. Mbona mimi na wewe hatuzai ovyo ovyo? Juu hatuko fertile. Unasikia? Kuna mtu atumia hata madawa na yuko fertile. Vyakula zenye mnatumia. Saa hizi watu wenye wako mashambani huko desert. Saa hii Mwarabu akigonjeka unajua venye anafanya ni kuibia hii siri. Saa hii walishajua. Hautaona wakipanda mandege wakienda sijui wapi wapi, waliacha. Wakigonjeka saa hii wanatumia vitu mbili za kisuna. Mbili za kisuna na wanapona. Nimeshuhudia na macho yangu kuona kansa wakipona, kuona wakipona mafigo. Sukari wanapona. Saa hii hata sukari sio kitu kwao. Wanapona vizuri sana. Kitu ya kwanza, wiki ya kwanza moja ama wiki mbili wanaendanga huko, kunaitangwaje huko, huko Maka. Wakienda Maka ni kukunywa tu maji ya Zamzam na kuomba peke yake. Maji ya Zamzam na tende, maji ya Zamzam na kuomba wiki moja. Akitoka hapo anapita nyumba yake anaenda desert. Akienda desert ananunua ajuan. Ajuan zile date nyeusi ajuan na maji ya Zamzam. Anaenda anakaa kwa desert, hataki hata kuona mtu yoyote. Anakaa huko kwa desert, anakula hiyo, anakunywa, anakula hiyo tende ya aswad na maji ya Zamzam. Alafu akiwa kule, nimesahau kitu moja, akienda Maka anabeba mkunazi wake. Mkunazi si imejaa kwa waria, si hao ndio wanakulanga mikunazi, kwani kasili inatokanga wapi? Waulize, uliza waria. Ha? Anabeba mkunazi kake, anakoroga na maji ya Zamzam, anakunywa. Within wiki mbili anaenda anapimwa, daktari anasema sio wewe, amepona. Sasa huo unabishana nini? Unajua suna. Huo unajua suna, uko tu hapo unabishana na unakufa na utakufa tu. Tumia dawa za kisuna upone. Watu milionea sahii wanatumia dawa za kisuna. Angalia dawa zote sahii ni za kisuna, bado hujajua. Haujajua kufunga ni dawa na uko tu hapo. Wewe nitakuwa nakuletea dawa nyingi za kisuna. Next nawaletea dawa ya prostate cancer ya wanaume ya kisuna. Ukose kutumia ugonjeke hapo, alafu utaenda kuambia mimi nikiulizwa na Mungu nitasema nilikupatia dawa. Wewe uzembe kukosa kutumia. Hata video usilike. Wewe usilike. Mimi nimefanya duty yangu, nimemaliza. Sasa hii ndio dawa ya mwisho kutoa, mimi nimetoa, nimewaambia. Na ukitaka unaweza kwenda kwa YouTube subscribe, naitwa Zamzam Rehema. Sawa? Zingatia. Zingatia. Na usingoje hapo ati ugonjeke. Unangoja ugonjeke ndio kunywa makojo ya ngamia. Anza kunywa saa hii. Unangoja ugonjeke ndio kunywe Zamzam water, ambaye sio you. Unangoja ugonjeke ndio kunywe Ajwan, tende, na saa hizi ziko Kenya kila mahali. Tende ziko Kenya mahali kila mahali saa hizi zinauzwa tu Kenya. Si uache pombe ununue kwanza upone. Hiyo pesa yote unakunywanga pombe na yenye unaendanga sijui wapi na si yote imetosha wewe kupona, kukula vitu za kisuna na upone. We, hebu pona.